Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo sina kitengo chetu cha tusije tukasahau, sina taarifa iliyogonga vichwa vya habari, bali nina jambo ambalo ni zuri, na ndio maana unaniona katika mandhari haya. Nitakuwa na mtu ambaye atakuwa ananisaidia moja kwa moja. Lakini taifa hili la Kenya limejiunga na mataifa mengine kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya upangaji uzazi duniani, na ndiyo maana niko hapa katika mandhari haya. Ni mandhari ya hospitali. Nataka kujua mimi na wewe mtazamaji tujue huku kupanga uzazi ni nini, what is family planning, na mambo mengi ambayo yanahusiana na upangaji wa uzazi. Kwa hivyo nakusihi ungane nami hadi tamati ili uweze kujua mambo mengi kuhusiana na upangaji uzazi ama family planning. Moja kwa moja basi tunaenda kwa mgeni wetu. Mkono wangu wa kulia hapa niko naye daktari. Hey, karibu sana.
Hamjamboni nyote.
Naam.
Kwa majina naitwa Daktari Nicholas Miheso na napatikana katika kliniki ya Nairobi ndogo iliyoko maeneo ya Gikambura, hapa karibu na Jambo TV.
Mhm. Mhm. Naam.
Na kama mlivyoelezwa kuwa leo ni siku ya kuidhimisha family planning, tungependa kuzungumza mambo machache about family planning,
Mhm. Mhm.
whereby we are going to start with the definition of family planning.
Yes.
And the definition, kama kawaida kwa wale ambao wanaweza elewa, family planning ni mambo ya kupanga uzazi ama jinsi ya kuweza kujua interval ambayo utaweza watoto ni watoto wangapi, the number of children you would like to have na at what interval.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Yeah, hiyo ni kwa maelezo machache.
Naam. Kwa hivyo kupanga uzazi ni jinsi ya kujipanga kuhusiana na ni watoto wangapi utapata katika maisha yako.
Watoto wangapi na kwa muda upi ama wakati upi.
Ehe. Wakati Aha. Naam. Kwa nini family planning, daktari?
Family planning, okay, it's ni kind of advantages zake, iko na advantages zake
Aha.
ambazo kila binadamu angeweza ama kila binadamu angependa kusaidika nazo.
Mhm.
Ya kwanza ambayo ni family planning, kwanza kitu ya kwanza itakusaidia kujipanga, ujue ni watoto wangapi unahitaji.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Ya pili pia kuna zile inategemea pia na type ya family planning pia.
Mhm. Naam. Mhm.
Na jambo la tatu ni pia kuna zile family planning ambazo zinaweza zikatusaidia kuepuka magonjwa na pia ku avoid population pressure.
Naam. Mhm. Mhm. Na umesema kuna type. Types ni gani? Family planning ziko tofauti, kuna gani na gani?
Kuna types tofauti, kuna short term, kuna long term na kuna others.
Naam. Mhm. Mhm.
Short term kwa mfano kuna zile tembe ama pills, wengi wanazijua kama Femiplan,
Naam. Mhm. Mhm. Yes.
na hizo zina contain hormones ambazo zinaweza kuwa kuna kategori kadhaa ya hormones.
Mhm.
Inaweza kuwa na hormone moja, either ikuwe na progesterone, kuna hormone ambayo inaitwa progesterone ama estrogen, ama ikuwe na combined, ikuwe na hormones zote zikuwe progesterone na estrogen.
Naam. Mhm.
Haya, kuna kitu kama kutumia mipira, condom, hiyo ni short term pia.
Aha. Aha.
Haya, kuna methods zingine ambazo ni long term.
Mhm.
Long term ni kutumia vitu kama coil, wengine wanaziita IUD coil. Kuna aina kadhaa, kuna zenye zina contain hormones na zingine hazina hormone but zina contain kitu inajulikana kama copper.
Mhm. Mhm.
Na kuna hiyo coil,
Mhm.
kuna ingine inajulikana kama implant.
Mhm.
Implant kuna ya miaka 3 na ya miaka 5.
Mhm. Okay.
Depending na vile mtu mwenyewe anataka mwenyewe atatumia kulingana.
Anataka.
Ambapo pia kuna other methods.
Mhm.
Other methods tuna include method kama natural method.
Mhm.
Kuna zile dawa zile za kienyeji. Haya, Wanatumia method kama withdrawal ama kupull out. Unaongojea wakati family planning pia.
Withdrawal kumbe ni family planning. Ala. Yes.
Ni family planning pia hiyo.
Kuna mtu aliniuliza swali siku nyingine, ningependa utujibu mimi na yeye. Kumeza zinaitwa ni emergency pills ni family planning pia?
Meza emergency pill iko under hizo other methods. Imagine hiyo under other methods ambayo pia inatumika, lakini mostly huwa hatupendi sana ku advocate watu watumie hiyo kwa muda mrefu, kwa maana iko na madhara yake pia.
But is it advisable to be used as a family planning method?
As an emergency, lakini usikue in mind that unataka kutumia hiyo, but that's why inaitwa emergency. Kuna ule mtu anajipata bahati mbaya, ama kuna zile cases ambazo ni za rape cases, that's an emergency case. Mtu haja plan kupata mtoto na pengine amepatana na mtu akafanya mambo ambayo hayangependeza, anatumia hiyo kama family planning method.
Yes. Mwanamke anafaa kutumia wakati gani family planning?
Mwanamke
Ni wakati gani yani ambao mwanamke anafaa kutumia hizi family planning?
huku Kenya tunaambiwa mwanamke ama mtu anakuwa adult akifika 18 years and above, na around msichana yote ama mwanamke yote anaweza pata mimba akishafika ile age ama ile level tunaita adolescent level.
Yes.
From that adolescent levels kuna risk ya kupata mimba, ama sita, okay, acha nitumie tu the word risk, of which sio risk, but kuna uwezekano wa kupata mimba, na unaweza tumia family planning kutoka wakati ambapo umefika adolescent age na umeamua hautaki kupata mimba ama hutaki kupata watoto at that age.
Yeah. Kuna uwezekano. Kwa hivyo is it advisable kwa mwanamke ambaye amefikisha miaka 18 lakini hajapata mtoto aweze kutumia?
Hajapata
Hajapata mtoto na amefikisha miaka 18, anaweza kutumia family planning any method yoyote?
18, anaweza, hawezi tumia any method. Kuna zile method zenye anafaa kutumia kulingana na ama kwa sababu ya madhara tofauti tofauti, so hafai kutumia tu yoyote.
Kwa hivyo anafaa kuona daktari aelezewe.
Anafaa kuona daktari aelezewe ni method gani na gani na gani ambayo iko suitable.
Kwa hivyo kuna madhara akitumia any kama hajazaa.
Kama hajazaa, kuna ile ambayo inaleta kitu ambayo tunaita secondary infertility. Pata umetumia hiyo method na itaweza kuchukua muda mrefu kupata mtoto ama kupata mimba wakati utakuwa unahitaji mtoto.
Kwa hivyo sio zote tu mtu atumie.
Sio zote.
Kuna watu ambao wana, sijui ni kasumba daktari, mtu anasema ametumia family planning alafu amenenepa, mwili umekuwa mkubwa, anakuwa na hormone imbalances. How is that possible?
It's possible because nimeeleza kuwa zingine zina contain hormones, na hizi hormones huwa kuna zenye huwa zinafanya cells za mtu zinakuwa zina grow, na hapo hapo ndio mtu unapata mtu ananenepa. Wengine huwa wanakonda wakati mwingine, wengine wanakonda badala wanenepe.
Ala,
Haya, disadvantage ingine ya hizo zingine, unapata wengine pia wana, nitatumia jina gani, wakati wa periods, periods zake hazita balance kwa sababu ya zile hormones pia.
Naam. Yes.
Unapata mtu anaenda hedhi kwa muda mrefu, ama hedhi ambayo haikati, inakatika katika after few days ama few weeks tena inarudi.
Na kwa mfano mwanamke ambaye ametumia family planning, ametumia tuseme ile coil, kuna uwezekano kwamba asipate mtoto tena akishaitoa, ama uwezekano uko vipi wa kupata mtoto baada ya kutumia family planning kwa muda mrefu?
Akitumia kama coil.
Ehe, tuseme nimeweka miaka 10, imefika miaka 8 nataka kutoa nizae.
Coil. Ehe.
Kuna uwezekano wa mimi kushika mimba ama italeta madhara?
Kama hujafika menopause utapata. Kama hujafika menopause,
Okay. Mhm.
kuna uwezekano kuwa utaconceive.
How sure are these family planning working? Like mtu akiweka kuna uwezekano kabisa hatapata mimba. Maanake pia nimepata wamama wengine wakisema mi niliweka miezi 3 lakini bado nikajipata niko na mimba. Mwingine hata aliweka coil sijui akasema amejipata na mimba. Huwa zinafanya kazi vipi?
Kuna uwezekano kuwa pengine hiyo method wakati Huwa tuna insert hizo coil ama tunaweka hizo method zingine.
Mhm. Mhm.
Kuna tests ambazo huwa tunafanya kwanza kuthibitisha kwamba huyu mtu anahitaji kuwekwa ama hahitaji kuwekwa.
Yes. Okay.
Ambapo among those methods ama among those tests, ya kwanza pia huwa ni pregnancy test. Kuna wengine wanaweza kuja kuambia yako tu sawa, hana mimba, unamweka hiyo coil ama unamweka family planning na haujapima kwa.
Okay. Aha. Mhm. Mhm.
So ndio hapo ndio maana hapo ndio unapata wengine pia ulimweka akiwa na ako nayo already.
Mhm. Okay.
Another thing, pengine kuwe kuna hitilafu ya hizo coil, pengine zime expire ama ya vitu kama hizo, kama haziko sawa.
Mhm. Okay. Kwa hivyo kama zime expire, mbali na kushika mimba kuna madhara gani mengine?
Mbali na kama zime expire, mbali na kushika mimba.
Mhm. Mhm.
Madhara mengine, but hayo tutazungumzia siku nyingine.
Na nauliza swali kwa niaba ya mtazamaji. Kuna yule ambaye mimi nikijifungua leo kama mwanamke, ni muda gani ambao nafaa kukaa ndio nianze kutumia family planning, ama nikijifungua leo naweza kuweka leo leo family planning?
Huwezi weka leo leo, tunakupa muda wa 6 weeks, wiki 6.
Aha. Okay. Wiki 6. Aha.
Wiki 6 ambako utaenda upate ushauri wa daktari, atakwambia ni gani method gani nzuri ambayo itakufaa pia, kwa maana pia tunaangalia pia mtoto, pia chakula cha mtoto, sije ukafungia mtoto kupata maziwa ama usije ukafungia mtoto kupata haki yake.
Mhm. Itakufaa. Okay. Okay. Manake umesema zina hormones zingine, kwa hivyo zinaweza athiri.
Zinaweza suppress, yeah, zinaweza athiri maziwa.
Okay. Kuna swala la kwamba kulikuwa kuna, nitasema pia ni mbinu ya kupanga uzazi kwa wanaume. Unalichukuliaje kama daktari, ya kwamba pia sasa ni wakati ya kwamba mimi badala nimeze P2, sasa daktari umeze kabla tunakinga hiyo mimba? Unalichukuliaje swala hilo?
Sasa mwanaume badala ya mwanamke, mambo yageuzwe iende kwa mwanaume.
Badala ya mwanamke atumie family planning exactly. Yes.
Hilo jambo nitalichukulia kama itakuwa ni uamuzi wa wawili waelewane.
Aha.
Wawili waelewane, kama ni mke na mume waelewane, waamue.
Mhm.
Sitakataza yeyote ama sitaambia yeyote kuwa asitumie ama atumie.
Mhm.
Itakuwa ni kwa hiari yao wenyewe wakiamua ni sawa mwanaume atumie na akuwa ako comfortable kutumia, ni sawa, kwa maana pia huwa inasaidia.
Yes. Aha. Aha. Lakini wewe kama mwanamume unahisi ni sawa swala hilo, wanaume pia sasa waanze kutusaidia kupanga uzazi?
Ndio maana nimesema kila mtu na mzigo wake.
Neno lako la mwisho daktari kwa mtazamaji kuhusiana na swala zima hili la upangaji uzazi. Naam.
Neno langu la mwisho.
Mhm.
Mtazamaji ambaye unanitazama pale ulipo, kitu ambacho ningependa kukuambia ni family planning ndio. Kama hujaelewa pengine mambo ambayo nimeeleza hapa, unaweza ukatutembelea katika facility yetu hapa ya Nairobi ndogo, hapa karibu na Jambo TV. Tutakuelezea mengi kuhusu family planning, na si family planning tu peke yake tuko nayo hapa, ila matibabu pia tuko nayo, upimaji wa test tuko nazo, na kwa mengine yoyote ambayo ungependa kujua about family planning, unaweza ukatembelea kituo chochote cha hospitali kilicho karibu nawe kwa maelezo zaidi.
Asante sana daktari. Naam, asante sana mtazamaji wangu, ni matumaini yangu kwamba umeweza kuelimika na umejua family planning ni nini, umuhimu wake ni nini, na ni wakati gani ambao unafaa kuchukua ama kufanya hii family planning kama mwanamke na kama familia pale nyumbani, ili kupata ile familia ama watoto ambao mmetaka kupata kama mume na mke. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani, sina la ziada. Kama una swali lolote, unaweza kutuma ujumbe wako chini ya hiyo video moja kwa moja, kisha nitamhusisha daktari, ataweza kujibu maswali yako moja kwa moja. Na kama alivyosema pia wanapatikana hapa Kikuyu Gikambura, hapa Nairobi Ndogo Hospital. Unaweza kupitia pia kwa maswali zaidi na maelezo zaidi moja kwa moja kutoka kwake. Nasema asante sana, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.